Nyakalima oye! Nyakalima bomba si bomba? CCM oye! Sijasikia. CCM oye! Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote walioweza kujitokeza kwenye mkutano huu ambao tumeweza kuambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mbunge wetu Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Ndugu wananchi wa kata ya Ganyange, lakini pia na wananchi waliotoka sehemu za mbalimbali ndani ya jimbo letu la Tarime Vijijini. Mimi ndiye diwani wa kata hii ya Ganyange. Tumekuja hapa kuangalia kero mbalimbali za wananchi, lakini sambamba na kuangalia na kuunga kile ambacho wananchi wanafanya. Ndugu wananchi, yamekuwepo mambo mbalimbali yanazungumzwa na watoa taarifa, mambo ambayo ni ya kipuuzi, ambayo hayaendani na jimbo letu la Tarime Vijijini. Ndugu wajumbe, ndugu wananchi, kwenye kata yetu ya Ganyange kwa miaka 5 iliyopita ambayo ilikuwa inaongozwa na ndugu Heche, hakuna kitu chochote kilifanyika ndani ya kata ya Ganyange. Kama mnakumbuka, wakina mama mko hapa, wakina mama mko hapa, tumekuwa na sekondari ya kata pale. Kama mnakumbuka, Heche alikuja pale alitoa shilingi 100,000. Lakini kutokana na juhudi zenu ninyi wananchi wa kata ya Ganyange mlichangishana fedha na shule imejengwa pale na watoto wenu wanasoma. Uongo kweli? Lakini pia kwenye kijiji chetu cha Nyakalima, ninyi ni mashahidi. Hii barabara, kuna barabara ya Nyakalima kwenda Kimuti hailikuwa haipiti, lakini ninyi ni mashahidi, barabara hii jua likiwaka inapita vizuri na ndio mnaitumia kwa sasa hivi, na tayari tuna madaraja matatu. Uongo kweli? Lakini pia ninyi mnaona tunapozungumza hapa kuna hiyo barabara ya Nyakalima Nyantira. Tunapozungumza hivyo mkandarasi yuko site na anafanya kazi. Uongo kweli? Sasa niwaulize tu kwa haraka haraka, kwa miaka 5 ambayo Heche amekuwa mbunge hapa alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Juzi Heche alikuwa kwenye msiba na amekuwa akizunguka sana kwenye kata yetu hii. Heche ni mtu ambaye hafai kuwa kiongozi tena kwenye jimbo hili la Tarime Vijijini. Ameambatana hapa na diwani wa Mbogi, diwani ambaye hata halmashauri pale hakuna kitu chochote anazungumza na hakuna kitu chochote amefanya kwenye kata yake. Kwa ndugu zangu, nawashukuru sana kwa namna mlivyojitokeza, na hapa sambamba niko na mwenyekiti wa halmashauri. Tumekuja kuona jengo ambalo mmekuwa mkichangishana kwa nguvu zenu na tumekuja kutoa kitu. Sasa mimi kama diwani wa kata hii ya Ganyange nilikuwa nimepanga kuja kuwatembelea hapa. Moja ya jambo ambalo nimekuja kueleza wakina mama wa Nyakalima na wakata ya Ganyange, kuanzia leo hakuna mtu yoyote atakuja maendeleo hapa. Na mimi, si mnanielewa? Na mimi kama diwani wenu, fedha yote kuanzia hapo ilipofikia ya mafundi na vifaa kama nondo nitatoa kwenye mfuko wangu na nitawajengea hadi kimo kile ambacho serikali inatakiwa ifanye. Nimefanya mambo mengi sana kwenye hii kata. Leo Heche kwa miaka 5 ambayo amekuwa mbunge hajawahi kufanya kitu hapa. Bodo puru oposwero achire kurenta imisuko 50 gisimiti tokoreke. Mifuko 50 ya sementi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa hiyo wananchi wa kwangu, kuanzia leo hakuna mwananchi yoyote yule kuja hapa. Na ile fedha ambayo mlikuwa mmechanga Tutaongezea kwa ajili ya kununua matofali. Kwa hiyo masuala yale kwetu watu wanakamatiana hapa kuku wanafanyeje, hayo mambo yafanyike sehemu nyingine, lakini sio kwenye eneo letu. Hapo vipi? Ndugu zangu, mbunge tulionaye kwenye hili jimbo ni Waitara na sio mwingine, na mwenyekiti wetu wa halmashauri ni Kei. Tunahitaji tuongozwe na mbunge anayeishi jimboni. Tunahitaji tujue Heche ni mkazi wa wapi. Wangapi wanajua hata Heche anapokaa? Wangapi wanajua Heche anapokaa? Hatuko tayari kuongozwa na mbunge wa briefcase. Hatuna tayari kuongozwa na mbunge. Hata mimi ni diwani wenu hapa. Wangapi hamjui kwangu? Wangapi hawajui kwangu? Nikiwa nimetoka, huwa natoka kwa shughuli za kibiashara na kwenda kutafuta chakula. Hata ninyi mnatokaga. Sasa Heche anatoka Mwanza anakuja kufanya mkutano hapa kama nani? Heche ni nani aliye kumkuta Heche hata asara ragera? Kila siku tuko kwa mbunge, tunaenda tunamtembelea. Heche amekuwa mbunge miaka 5, ukimuuliza kwake ni wapi, amemelepate wane hara. Sasa tuko tayari kuongozwa na mtu wa aina hiyo.
Ganyange hoye! Niwaambie kitu, msijali hao vijana ambao wamelipwa na Heche waje kupiga kelele hapa. Kwa kelele zao sisi hao watu angalii. Chama cha Mapinduzi ndicho kipo kwenye uongozi. Kwa hivyo sisi tumekuja kuongea hapa mambo ya Ganyange, maendeleo ya Ganyange na kazi zinazotakiwa kufanyika Ganyange. Sawa wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu rais wetu mpendwa, Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara, Mheshimiwa diwani wa kata hii, pamoja na wananchi wote mliokuja hapa na viongozi mbalimbali, kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi leo tumekuja hapa, ilikuwa tuje jana, lakini kuna dharura ilitokea ikabidi tuje leo. Kusudi letu la kuja Ganyange, tumekuja kwa makusudi mawili, na la tatu ni kwa ajili ya kukagua maendeleo yaliyopo kata ya Ganyange. La kwanza tumeanza na sekondari ya Ganyange. Sekondari ya Ganyange ambayo mnayo, kila mtu anaifahamu kwa sababu iko ndani ya kata yenu. Sekondari ya Ganyange imekuwa wimbo wa wapiga wale watu wetu wale, si mnawafahamu, wapiga kelele kwamba sekondari imehamishwa kwenda Sirari, imeletwa, tumehamishiwa sisi, tumebaki sisi hapa tunahangaika. Akienda Sirari wanasema kwamba wale watu ni maneno tu, tunawapiga mkwara kwa sababu hawajui kinachoendelea. Sekondari iliyojengwa Sirari Bukure Bukira, kama mnaiona, ni maelekezo ya serikali kujenga sekondari mpya kuanzia chini mpaka juu ndani ya wilaya ya Tarime ambayo ina kata 26. Ndio maana ile sekondari ya Ganyange ilipokuwa imeanza, ile heri singeweza kupelekwa pale, lakini kuna heri imeletwa ndani ya sekondari ya Ganyange, hela nyingi sana, na bado nimekuja mimi kama mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge kuhakikishia kwamba kilichopo pale sekondari ya Bukira Sirari wanayosema tulihamisha lazima kipatikane kwenye sekondari ya Ganyange iliyoko kwenye kata yenu. Mtu asiwadanganye, kwa sababu sisi ndio watendaji wenyewe ambao tumeteuliwa na chama, tunatokana na kwenye chama tunaenda tunaungana na watendaji wa halmashauri, tunaunga chama na serikali Kwa ajili ya maendeleo ya kata zetu na vijiji vyetu. Tumeanzia asubuhi pale, tumekagua na tumeongozana na afisa elimu yuko hapa, tumeongozana naye na tumeenda, tumekaa kikao cha ndani, tumeongea, ndio tumekuja kwenye mkutano, tumemaliza na kazi itafanyika na nyie mtashuhudia. Tulipotoka pale tumekuja hapa kwenye zahanati hii ya Nyakalima. Hii zahanati na wasii wana Nyakalima, msipokaa mkawa kitu kimoja, mkajua kwamba mnachohitaji ndani ya kijiji chenu na kata yenu ni maendeleo, mkapata wapinzani wawili watatu wanawavuruga vichwa, kuna siku mtakuja kuuliza. Mimi ni diwani wa kata ya Nyakonga. Nyakonga ndi imezaa Ganyange. Nyakonga wameitawala Chadema kwa miaka 15. Nilipofika Nyakonga kipindi nagombea 2020 udiwani, Nyakonga ilikuwa kama kisiwa, hakuna maendeleo yoyote kwa miaka 15. Si mnapajua Nyakonga? Si mnapajua Nyakonga? Lakini kwa miaka 3.5 nilionayo madarakani, Nyakonga inang'aa kila sehemu. Yeye ni washahidi. Unapotoka hapa kwenda Tarime mjini, ulikuwa huna uwezo wa kupitia Nyakonga kwenda Tarime, barabara ilikuwa haipitiki. Ulikuwa huna uwezo wa kupitia Kebweye kwenda Tarime, barabara ilikuwa haipitiki. Leo mnapita Magoto, Kemakorere, Tarime, mnapita Kebweye, Nyamuigora, Tarime. Ni kweli si kweli? Kwa bidii zangu mimi diwani, tukishirikiana na mbunge na rais, mafiga matatu ambayo tuliingia madarakani. Kwa hivyo ndugu zangu Nyakalima, ili mpate maendeleo kuanzia leo, mkisikiliza mambo yetu, maendeleo Nyakalima na kata ya Ganyange kwa ujumla yatapatikana kwa haraka sana, kwa sababu tunapoongea nyie ni watu wazima, mnasikia kinachofanyika. Kuna nini? Kuna nini? Si mnajua? Lakini nawahakikishia leo tarehe 12 nakwambia watatafuta sehemu ya kuingilia, hawataipata. Diwani ameongea hapa kuhusu zahanati hii kwamba atagharamikia fundi, nondo na vifaa vinavyohitajika mpaka kwenye linta. Si mumesikia? Jana wanakuja kujishikisha vikuku, wananunua watu, wanasema watu wamekamatiwa, kitu ambacho si kweli. Mnavyoona hili jengo, mkiwa na ushirikiano, mwache mambo ya ajabu ya unafiki, mtakuwa mnacheka. Kuanzia leo hili jengo, nimeambia mheshimiwa diwani, mimi nitatoa mifuko ya sementi ya kuanzia mifuko 100 Jumapili mifuko 100 ya Tanzania plus inaingia hapa na kazi inaanza. Na mwananchi yoyote wa kijiji cha Nyakalima haruhusiwi kukamatiwa kitu chochote. Na mwananchi wa Nyakalima, kama kuna hela ulikuwa unadaiwa kwa ajili ya maendeleo, kuanzia leo tumeuliza na wametuambia hesabu walionayo. Tumesema hii hesabu ilete tofali, wananchi wafanye kazi zao. Kama ni maendeleo, fanyeni maendeleo mengine, sio zahanati. Mimi jana Tumeambiwa kwamba maendeleo hayafanyiki. Nikitoka kwenye mkutano huu tukiwa na mheshimiwa mbunge na katibu wa chama pamoja na viongozi tulioongozana nao, tunaenda Mbogi kule Borega B kuchangia, ambapo tulienda kwenye mkutano tukakuta wananchi wanajenga madarasa mawili, madarasa mawili kwa kuchangishana. Diwani wa Mbogi anakuja kusema kwamba kule wachangishani. Leo ushahidi ni nyinyi, hata tukiondoka nimechukua hii hela mnayoiona naipeleka Mbogi niliyoahidi kwenda kutoa mchango kule Mbogi, na nimeweka mfukoni kwa ajili ya maendeleo ambayo wanakamatiwa kule Mbogi Borega B kwenye shule ya msingi iliyoko pale. Nilienda pale na mbunge tukaahidi madirisha na fremu za milango, madirisha kwenye nyumba ya kikundi, madirisha 12. Leo tunakabidhi pale Mbogi kwenye kata ya diwani wa upinzani. Kama yeye achangishi, kwa nini Mbogi waniombe mimi na mbunge tuwapelekee madirisha? Kuna zahanati inayojengwa tena, hela iko pale na tumeiwekea serikali. Waliniomba fremu za milango, leo nakabidhi pale Mbogi tukiwa na mbunge. Kama diwani alikuja kuwadanganya jana wananchi kwamba Mbogi hawafanyi maendeleo, huyo ni mtu ambaye hatumii akili. Mimi yule kwanza sio saizi yangu. Akipanda kwenye jukwaa wa kwanza ni kunitukana mimi. Sasa mimi na yule wapi na wapi? Ana uwezo wa kupambana na mimi? Hana uwezo huo. Mimi kata yangu ya Nyakonga, nilipoingia madarakani nimekuta madarasa yaliyojengwa na wananchi kwa kuchangishana, madarasa mawili kutoka mwaka 2012 mpaka 20. Nilipoingia, kabla sijaingia kwenye udiwani, niliambia wananchi nikawatia moyo kwa maendeleo, tukajenga madarasa mengine mawili, wakatoa tofali za kuchoma kama hizi, mimi nikatoa sementi, mchanga, kokoto, nondo na hela ya fundi, tukapandisha madarasa mawili mpaka kwenye linta. Nilipoingia madarakani pale Nyakonga Magoto shule ya msingi, niliwekea yale madarasa ambayo wananchi walijenga hela yakamaliziwa, mapato ya ndani milioni 50. Wananchi walivyoona nilichokifanya, walijenga madarasa 4 na ofisi ya utawala wakakamilisha. Nikapeleka fedha zingine kwa ajili ya yale madarasa. Nikawaahidi kwa kazi mnayofanya kwa kujituma, mumejenga madarasa 8 na ofisi ya utawala kwa nguvu zenu. Nimewajengea darasa na ofisi ya mwalimu, nimekamilisha lile darasa nililojenga kwa hela yangu. Nataka nilipige kompyuta, watoto wa shule ya msingi waanze kutumia kompyuta, shule ya msingi Magoto. Leo hii mnakuja kutishwa kwa maendeleo kwa jengo moja na kupewa vitisho. Fanyeni kazi nyie wenyewe kwa kujisimamia wenyewe. Kataeni watu ambao hawapendi maendeleo ndani ya kijiji chenu. Leo hii diwani wa Mbogi anasimama kwenye mkutano anasema kwamba kule Nyakonga tumemaliza kazi, yule mwenyekiti hana kazi, vitongoji hawatachukua, vijiji hawatachukua. Si mnapita Nyakonga kwenda Tarime? Nani anafahamu ofisi ya kata iliyoko barabarani Nyakonga? Joshe mkono. Nani anaifahamu? Nimeijenga mimi milioni 95, 98. Nimeijenga mimi kwa hela yangu. Hivi leo hii Chadema ambaye hana hata ofisi hata ya kijiji, leo hii anasema kwamba diwani yule tumemaliza kazi, anakuja kuwadanganya nyie. Ndio maana kila siku yoka Nyakonga nani Ganyange anawadanganya ili awapoteze.
Mimi nimekaa kwenye upinzani kata yangu miaka 15, nafahamu shida ya upinzani. Lakini msipoangalia na mkajisimamia, mkapoteza hata kitongoji au kijiji au kata, mtakuja kuniuliza. Leo hii sisi hapa tuliopo hapa, asilimia kubwa ni watu wazima, tuna watoto, tuna wanawake, wanawake na wanaume. Lakini mkae mkijua kuna watoto ambao ni vizazi mnaozaa, msipowajengea mazingira mazuri na tabia nzuri, uongozi mzuri, mnategemea nini mbeleni? Leo hii tunazaana kila siku, maeneo hata ya kulima yameanza kupungua, alafu bado tunadanganywa. Nendeni leo mkitoka kwenye mkutano, mfikirie kesho, mwenyekiti wa kijiji, kuanzia kesho, kamati ya siasa ya kata na tawi, fanyeni mkutano wenu kwa nyie, nyie kwa nyie, muangalie tofauti zenu na adui wenu ni nani, muangalie namna ya kufanya. Hata zamani tulipokuwa ano muntu abantu bakamugire bakamurekere ya magena umuntu naranyora nache kutwichogania ndani ya kijiji cha Nyakarima na kata ya Ganyange. Tusikubali, tunahitaji maendeleo na tunahitaji viongozi walioko madarakani, serikali ya kijiji, chama, upande wa kamati ya siasa, tawi yote, kamati za siasa, mliomba nafasi hizo kutumikia wananchi. Tumikieni wananchi bila majungu. Kama kuna shida, malizeni shida zenu, fanyeni kazi. Hatutaki kusikia malumbano ndani ya kata ya Ganyange ya kukwamisha maendeleo. Ndugu zangu, kwa mwananchi narudia mara ya pili, atakayeombwa pesa hapo kwenye hilo jengo, toeni taarifa mapema sana, mtoe taarifa mapema. Na tunahitaji hii zahanati, Mheshimiwa Diwani, wiki ijayo mafundi wawekwe hapa, kazi iendelee. Na upungufu utakao kuwepo mseme mapema. Pia tutakapofikisha kwenye rinta,
Kana nini kare moyo. Kwenye begi na ule ambao uko chini utachagua.
mimi nimetoa maagizo kama mwenyekiti wa halmashauri, hela zinatoka halmashauri, mapato ya ndani zinakuja kumalizia hii nyumba, inaanza kutumika. Na tumekubaliana na mheshimiwa mbunge, tumekubaliana na diwani, lazima tukamilishe hili jengo, wananchi mlitumie jengo hili. Na kitu kingine, muandae maeneo. Kuna miradi inapatikana mikubwa ya kuleta kwenye kata, lakini maeneo yanakosekana. Tunapoendelea na zahanati hii, tunahitaji na kule Ganyange tuanzishe tena zahanati nyingine, ili tubaki tunadai kituo cha afya. Na kituo cha afya tumesema muanze kuandaa eneo la kujenga kituo cha afya. Sasa hivi mnatoka hapo mnaenda Magoto. Ni kweli si kweli? Kituo cha Magoto anayekisimamia na anayekihudumia ni mimi diwani wa kata ya Nyakonga, lakini tunakitumia kata jirani mpaka Mbogi, mpaka Nyarero. Kwa hiyo ndugu zangu, tafuteni eneo mapema la kujenga kituo cha afya. Hii kata ni kubwa, ili muweze kupata kituo cha afya. Mumenielewa? Hiyo ni mipango yetu na ambayo tunayoendelea nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi.
Wilaya Tarime ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Comrade Ngicho na katibu wa chama, tuko nao vizuri na wanatuendesha vizuri na kazi inaenda vizuri. Na sisi tunapokuwa tumekosea wanatuita na wanatuelekeza, tunafuata maagizo, tunafanya kazi mliotutuma sisi madiwani. Pia mheshimiwa mbunge, tuna ushirikiano mkubwa sana. Mbunge unavyomuona, juzi alikuwa India kwenye matibabu, lakini amekuja. Hata aliposikia na kuja kwenye mkutano, mbunge hakurudi nyuma, na anaumwa lakini yupo. Muone namna anavyowapenda. Kwa hivyo tumpe ushirikiano kwa kazi anayofanya, anatutetea kutoka serikalini kuu. Na diwani kuanzia leo, na tumekubaliana nikiwa kama mwenyekiti wake wa halmashauri, mumpe ushirikiano na yeye awape ushirikiano, tujenge kata yetu ya Kanyange na vijiji vyetu vilivyomo vyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Waitara oye! Mheshimiwa Sinza oye! Kwa jina naitwa Simeon Kilesi Samuel, mwenyekiti wa halmashauri, pia diwani wa kata ya Nyakonga. Tuko pamoja mpaka kieleweke.
Pigia makofi mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Ndugu zangu, habari za siku. Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa sababu hali ya hewa naona inabadilika, tunataka mvua inyeshe watu wapande, si ndivyo? Ili tupate chakula baadaye. Na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, tuna ratiba nyingine. Ni kweli naumwa lakini naendelea vizuri. Niishie tu hapo. Naumwa lakini naendelea vizuri. Ndugu zangu, naomba mniazime masikio kwa muda mfupi. Jambo la kwanza, nataka niwashauri vijana. Mimi nilipopata taarifa hii ya kwamba kuna kikao hapa cha chama, nikasema nije, kwa sababu changamoto za hapa nazijua na ni kweli na muda mrefu sijaja, lakini nikasikia mambo ya kudanganyana na nikasema nitakuja pia kwenye mkutano wa hadhara. Na nilipotoka pale nje, wakati katibu wa chama anaendelea kumalizia kikao cha ndani, nikakuta pale nje kuna vijana wanazungumza. Kuna mambo kadhaa walikuwa wanalalamikia habari ya kuchangishwa, wengine hata hawana kipato, wengine hawajaoa. Lakini nimeuliza nikaambiwa mlikaa kwenye Saiga, kwa maana alika hata kule kwetu Buregi kuna Saiga, mnachangishana kwa ajili ya maendeleo. Kikasema unapokuwa na changamoto kama hizo, hiyo ndo kazi ya kuwapa viongozi kwamba tuna changamoto, tumepungukiwa, viongozi nakuja kuwashika mkono. Tulipanga kuja hapa kabla msienda India na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri. Sasa ugonjwa huwezi kukuzuia. Tulipanga ratiba nije hapa siku ya Jumatano, siku ya maendeleo. Bahati mbaya ugonjwa ukazidi, nikaenda kufanyia operation India. Sasa nimerudi, nikasema hata kama bado nimeambiwa nipumzike, lakini nije niseme. Wale vijana walipozungumza nikawasikiliza. Unaona hayo hao wamekuja hapo, ni kweli wana hoja zao. Lakini kinidhamu wakikuja tu kwenye mkutano hapa, wangenyosha mkono, wangepewa nafasi, wangeuliza maswali. Tukaonekana watu wa Nyakalima tuko pamoja, tuko makundi makundi. Uko kweli? Kwa sababu hapa nyie zahanati ni ya kwenu. Sasa leo ukienda na mwenyekiti wa halmashauri anaongea, wewe unapiga pale kelele. Shughuli za halmashauri zinapita kwa ndugu yenu K. Huyu diwani Siza ndio akupeleka majina ya halmashauri kama kuna fursa ili wapitishwe. Hivi akikuona kijana unamzomea anaongea na mnazungumza mambo ya maendeleo, na aliyekuambia uje uzomee wala hayupo hapa, maskini wa Mungu, wala akai hapa Nyakalima. Leo nilikuwa naambia wenzenu, wekezeni kwenye shule za msingi na sekondari ili watoto wetu wafanye vizuri shule za misingi waende sekondari, kwa sababu kama kufanya vizuri shule ya msingi hataenda sekondari. Uongo kweli? Kama kufanya vizuri sekondari ya kawaida hawezi kwenda advance. Kwa hizi shule za Bolega High School, shule za Inchugu High School ambayo tumepandisha, nende Nyanungu High School, uje pale Ingwe High School, uende Manga High School, uende JK High School. Kama mtoto wako akufaulu masomo ya form 4, maana yake hataenda high school, atakuwa kijiweni. Ni upotovu wa nidhamu. Na haya ndio matokeo ya kusikiliza wahuni.
Wewe kijana unarudi kwa baba yako, ulikuwa unasema huna uwezo kutoa shilingi 5,000. Tumekuja viongozi wako tukusikilize. Wazazi wako wamekaa chini ya mti. Wazaa baba na mama wako hapa. Wewe unakaa pembeni unajazwa upepo. Alafu kesho nani anakusaidia? Hakuna mtu ambaye ni mwanachadema hapa alikuwa ambaye anaweza kanipita mimi. Mimi nimekaa Chadema miaka 10. Mimi nimekuwa mkuu wa idara ya uenezi wa Chadema Taifa. Unaniona hapa? Mimi nimekuwa mtu wa usera na utafiti wa Chadema miaka 10. Nimeenda Marekani kwa hela ya Chadema, unayeniona. Nimejifunza mafunzo mbalimbali ya Chadema. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa Kivule Chadema. Nimekuwa mbunge wa Ukonga Chadema. Nimehama Chadema mwaka 2018. Si mnajua? Sasa katika hawa na kadi ambao umepewa ujuzi hapa ya kupewa na Heche apigie kura, kuna mwanachadema hapa? Ametoka hapa Nyakalima mwanachadema. Mtu muhuni kabisa amekuja juzi hapa. Yaani sasa muangalie sasa viongozi. Yaani Heche ndio mjumbe wa kamati kuu familia moja. Ndio mgombea ubunge wa Chadema Tarime vijijini. Chacha Heche ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara. Familia hii. Katibu wa jimbo wa Chadema Zablon Mlimi alikuwa katibu wa mbunge wa Heche akiwa mbunge wa jimbo hili. Ndugu yake. Mwenyekiti wa kina mama wa Chadema wa jimbo hili yuko pale Veronica Sirari. Familia moja. Mwenyekiti wa vijana wa jimbo hili Chadema Nyahiri John Wambogi, familia moja. Niendelee au nisiendelee? Hapatagenda parangaino hii. Hawa vijana vipi hawa? Mimi nimekaa Chadema miaka 10, tunachemsha mawe. Nikagundua mawe hayaivi, nikahama, nimekuja CCM. Wewe unaruka ruka leo hapa? Utakuru ulikopeleka mboga wewe. Utakuru ulikopeleka nini? Tusikilize viongozi wako tukwambie maneno. Sisi hatufanyi mambo ya kuigiza. Kama mtu amekaa miaka 5 akachangia 100,000 na mifuko 50, mimi hapa na Siza na Simon Kilesi na Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii peke yake tumeleta fedha shilingi bilioni 1 milioni 900. Tupigie makofi. Tumeingia hapa, mmepata sekondari ya Kanyange, watoto wanasoma. Leo tunazungumza hapa Nyakalima kuna mradi wa maji unahudumia Nyakalima, utahudumia Ntagacha, unahudumia Kimusi, unaenda mpaka Iteremia. Na mabomba yatasambaa kwenu hapa, mtaoga maji ya bomba. Barabara hii ambayo nazungumza, mvua ikinyesha haitakuwa na shida. Tumeshatenga fedha na bajeti yupo na mkandarasi yupo site. Barabara ya kutoka Bolega tunapiga kifusi hapa kwenda mpaka Kimusi. Lakini tumekuja kuunga mkono kwenye zahanati hii. Kauli ya Siza, kauli ya mwenyekiti wa halmashauri, ndio kauli ya mbunge, ndio kauli ya Chama cha Mapinduzi, kwamba baada ya kuona wananchi wenyewe wamewiwa, serikali imeelekeza kama wananchi wanaona kuna shida waanze kutuonyesha. Mmetuonyesha, tumekuja kutoa tamko kwamba kwa kuwa mmeonyesha mna nia, mnahitaji huduma ya afya hapa karibu na mmeshachangishana fedha, tumesema kuanzia leo michango kwa wananchi marufuku. Na tumesema sisi, mimi mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na Siza, hili jengo tunafikisha kwenye rinta. Baada ya hapo halmashauri itamalizia, huduma itapatikana hapa. Kwa hiyo namuelekeza mtendaji wa kata, eneo hili lipimwe. Tunaanza na zahanati. Kama eneo linatosha, tunaongeza majengo mengine, likiwepo jengo la mama na mtoto. Ili mama akitaka kujifungua hapo, operation kila kitu humo humo. Hapo vipi? Hiyo ni mipango ya Chama cha Mapinduzi. Chadema wana akili hiyo? Waitoe wapi? Akili kwisha, habari ya kwisha ni Chadema. Alafu wao wanakimbia kimbia, waambie bado nipo naumwa, lakini nimeenda kujikarabati, nitashughulika nao kama fuko. Kuna mtu kutangatanga hapa. Alafu mchezo wa Heche kupambu vijana asiwapoteze. Anawadanganya watu. Sisi tunafanya kazi ya maendeleo. Alipewa nafasi ya miaka 5, yeye asubiri miaka 5 aje atueleze. Si majukwaa simpo wananchi? Si mtatuhukumu? Mimi siwezi kuja kuwapigia kifua hapa. Mimi nitaonyesha kazi iliyofanyika. Ndio mpango wetu sisi. Kwa maana zahanati tumekubaliana kwamba zoezi la kuchangishana liishe, ila fedha ambazo zimepatikana zije zinunue nini? Matofali. Nyie mtakachofanya wananchi, wakati mafundi wako site, mnakuja kuona Kama wanajenga kwa kiwango kinachotakiwa. Sawa sawa ndugu zangu. Na kama kuna malalamiko mnatuambia. Lakini habari ya siasa kwenye maendeleo, nataka niwaambie ndugu zangu. Unajua kuna watu hapa ni wahuni na wanafanya siasa za kiuni. Mimi nimewaambia na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na sisa, ambacho hatuwezi kufanya ni kwenda kuwadanganya watu kwenye mikutano. Hivi nyie si ni Wakurya? Si ndio? Sisi wote si ni Wakurya? Hivi kuna kata hapa ambayo imejenga shule bila kuwa na michango ya wananchi? Tumechangia. Lakini tunaenda tunapunguza, na tuliahidi kwenye uchaguzi kwamba tutapunguza michango ya wananchi. Lakini wewe nenda hata Nyamwaga hapa, waulize ujengaji Nyamwaga sekondari. Nenda Nyamkira hapo waulize sekondari imepata michango ya wananchi. Nenda Bukira kwenyewe. Diwani wa Mboge na wadanganya watu. Hivi ninavyozungumza Kitaka Utiti pale hapo Kitenga wanajenga sekondari na wenyewe wananchi wanachangisha. Kwa wananchi wanatoa michango, lakini kwa makubaliano. Mpango wetu ni kwamba tukienda vizuri tutamaliza. Sasa kwa kuwa tumekuja kusalimia, tulikuwa na mambo mengi, tutarudi kuja kuzungumza nanyi. Kwa mfano, tumetenga fedha hapa za kuongeza madarasa katika shule zenu, lakini wakija hawazungumzi kazi ambayo inafanyika. Mimi niombe kina mama, wazee na wale vijana. Mimi napenda vijana sana. Ninapenda, mimi ni mzazi, ni mbunge, ni mwalimu.